Kama kuna biashara nzuri ambayo wananchi Yanga waliifanya wakati wa kipindi cha usajili kuelekea msimu wa 2024-2025, basi hapana shaka yoyote usajili wa mchezaji Clatous Chota Chama ni miongoni mwa biashara nzuri ambayo Yanga wameshaifanya, na mpaka sasa inaonyesha ni kwa namna gani mchezaji huyu wa kimataifa wa Zambia walimpata kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mwenye umri wa miaka 33 akitimiza umri huo Juni 18 mwaka huu, mchezaji ambaye guu lake lenye nguvu zaidi ni la kulia, mchezaji ambaye ni kiungo wa ushambuliaji na ambaye kocha Miguel Gamondi tayari ameonyesha kumtumia kama kiungo wa mshambuliaji katika mfumo unaohusisha golikipa, walinzi wanne, viungo ile ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Tayari ameshaanza kuonyesha athari chanya kwa Yanga, hasi kwa wapinzani wa Yanga katika mechi mbalimbali ambazo zinahusisha wananchi. Ndiyo, Chama katika mfumo huu huwa ni miongoni mwa wachezaji wanaojumuishwa katika viungo watatu wa ushambuliaji. Yes, kwenye makaratasi anaonekana akitokea kushoto, lakini kama ilivyo ada tangu alivyokuwa kwa Wekundu wa Msimbazi Simba, Chama hupenda zaidi kuingia ndani. Ndiyo, akitoa fursa kwa beki wa upande wake wa kushoto kupanda kwenda kuongeza mapana ya uwanja, kisha yeye kwenda nyuma ya mshambuliaji kinara na kuwa miongoni mwa supportive strikers, washambuliaji wasaidizi nyuma ya mshambuliaji kinara, na hivyo kuongeza idadi ya wachezaji wa Yanga katika kushambulia. Lakini wakati huo huo Chama akitumia zaidi brain yake, uwezo mkubwa wa kufikiri na kuona nafasi, amekuwa akitoa pasi saidizi za mabao kwa wenzake na kuisaidia Yanga, kuiongezea Yanga kitu katika mechi mbalimbali. Na tayari kwa msimu wa 2024-2025, ingawa Yanga bado haijacheza mechi yoyote katika Ligi Kuu Tanzania Bara, Chama ameonekana ni ongezeko muhimu ndani ya kikosi hicho katika kutimiza mipango yake kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, Kombe la Shirikisho la Benki ya CRDB, Ligi ya Mabingwa Barani Afrika, michuano ya AFL, Kombe la Mapinduzi na mechi mbalimbali ambazo Yanga watalazimika kuzicheza katika msimu wa 2024-2025. Kwa taarifa tu, ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, mpaka sasa Clatous Chota Chama amehusika katika asilimia 60 ya mabao yote ambayo Yanga wamefunga katika Ligi ya Mabingwa Barani Afrika. Ndiyo, tunakumbushana vizuri, Yanga katika hatua za awali za Ligi ya Mabingwa Barani Afrika wamecheza dhidi ya Vitalo ya Burundi. Katika mechi ya kwanza ambayo Yanga walikuwa ugenini kikanuni, ingawa ilichezwa kwenye uwanja wa Chamazi Complex jijini Dar es Salaam, ambako Vitalo ya Burundi waliutumia kama uwanja wao nyumbani, Yanga ilishinda kwa mabao 4-0. Katika mabao haya manne, mojawapo lilifungwa na Clatous Chota Chama. Sote tunakumbuka vizuri. Lakini katika mechi ya marudiano kwenye uwanja huo huo wa Chamazi Complex, Yanga sasa wakicheza nyumbani kwenye mechi ya pili walishinda kwa mabao 6-0. Katika ushindi huu Clatous Chota Chama alifanya kazi kubwa sana. Kwa sababu gani? Kwenye mabao haya 6, Chama alifunga moja, Chama akatoa pasi saidizi za mabao 4, jumla akachangia mabao 5. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa ujumla Yanga wamefunga mabao 10. Katika hayo mabao 10, Chama amehusika katika mabao 6. Sasa ukifanya mahesabu vizuri utaona mabao 6 aliyofunga Chama kati ya mabao 10 aliyofungwa na Yanga, ukizidisha kwa 100 ndipo unapata mchango wa Chama kuwa ni asilimia 60 ya mabao yote waliofunga Yanga dhidi ya Vitalo na kusonga mbele kwa hatua inayofuata Ligi ya Mabingwa Barani Afrika. Chama alihusika nayo. Na hivyo unaona ni kwa namna gani Chama amekuwa na athari chanya kwa Yanga, athari hasi kwa wapinzani. Ikumbukwe msimu uliopita katika Ligi Kuu Tanzania Bara, Chama akiwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa msimu mzima mechi 30 za Ligi Kuu Tanzania Bara, Chama alicheza katika mechi 21. Chama alicheza kwa dakika 1582 akiwa ndani ya Simba, kwa maana ya mechi 21 dakika 1582. Lakini katika mechi hizi, katika kipindi hiki ndani ya Simba, Chama alifunga mabao 7, Chama akatoa pasi saidizi za mabao 6, akachangia mabao 13 kati ya mabao 59 ambayo Simba walifunga katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliomalizika wa 2023-24, ambayo ukipiga mahesabu vizuri juu ya mchango wake wa mabao, goals involvement, kwa maana ya mabao aliyofunga mwenyewe na pasi saidizi za mabao alizotoa, utagundua kwamba ukizidisha kwa 100 hapa Utakuta mchango wa Chama ulikuwa ni around asilimia 22 ya mabao yote waliofunga Simba katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita 2023-24. Na alifanya haya Chama baada ya kupiga mashuti, tunasema shots, mashuti 27, kati ya hayo 17 yakilenga lango, na kisha akafunga mabao niliyotoka kueleza, mabao 6 na assist 6 na mabao 7. Lugha nyingine, ujio wa Chama ndani ya Yanga mapema kabisa unaonyesha kana kwamba Yanga wameongeza uimara katika kushambulia. Wapinzani wa Yanga sasa wana kazi ya ziada katika kuikabili Yanga yenye huyu mwamba Clatous Chota Chama mgongoni namba 17. Na uzuri ni kwamba Chama kasi yake kubwa ipo kwenye brain, kwenye akili, kwenye kichwa, katika kufikiri na kutafsiri matukio kabla mpira haujamfikia. Ukikumbuka vizuri, kwa mfano katika mechi ya fainali ya Ngao ya Jamii, Yanga walicheza dhidi ya Azam, walishinda kwa mabao 4-1. Katika mechi hiyo Chama alionyesha ni namna gani alivyokuwa na ubora wa hali ya juu katika kutoa nafasi kwa wenzake, kwa sababu bao la 4 lilifungwa na Clement Mzize Walid. Ukiangalia marejeo ya picha za video utaona ni kwa namna gani Clatous Chota Chama amekuwa na uwezo mkubwa wa kuona nafasi na kutoa kwa wenzake, kwa sababu inakumbuka vizuri, baada ya kupokea mpira kwa Mzize katika shambulizi la kushtukiza, Chama alitulia na mpira kumsubiri Mzize afike kwenye njia vizuri na kumpa pasi ambayo ilizaa bao muhimu katika ushindi wa 4-1 na Yanga kujitwalia Ngao ya Jamii. Faida anazozipata Chama ndani ya Yanga licha ya kuwa na umri wake miaka 33 ni kwamba ndani ya Yanga kuna nyota wengi, na hivyo wapinzani hupata tabu pia, sio tu kumwangalia peke yake, huangalia nyota wengine na matokeo yake kumpa nafasi Chama atambe vya kutosha, na kwa mtindo huo huenda akaibeba sana Yanga katika msimu wa 2024-25, alimradi tu awe timamu kimwili. Ndio tunafahamu vizuri ndani ya Yanga kwenye safu yao ya ushambuliaji, ukiondoa washambuliaji vinara Clement Mzize Walid, Kennedy Musona na Prince Mpumelelo Dube, ambao wote ni hatari, ambao wote hufanya mabenchi ya timu pinzani wakati wa maandalizi yao kutafuta mbinu za kuwakabili. Lakini pia kwenye viungo wa ushambuliaji Yanga wana utajiri mkubwa. Ndipo anapopatikana Peodoh Pacome Zouzoua, ndipo anapopatikana Stephane Aziz Ki akiwa anashambulia zaidi kutokea eneo la kati, ndipo anapopatikana Maxi Mpia Nzengeli. Lakini wakati huo huo viungo wao wa ukabaji, mmoja wao anapopanda katika wale wawili kwenye mfumo wa kuwa na double pivot, hapa nazungumzia Mudathir Yahya Abbas ama Duke Abuya ambaye pia wamemsajili kwa msimu 2024-25, Mkenya huyu kutoka katika klabu ya Singida Fountain Gate, ni tatizo lingine kwa wapinzani. Lakini mabeki wao wa pembeni, nazungumzia Kouassi Attohoula Yao, beki wa kulia ambaye Yanga anaposhambulia huwa anapanda na kuwa kama kiungo mchezeshaji. Kushoto kuna Shadrack Isaka Boka. Wachezaji wote hao ni mfano wa matatizo ambayo wapinzani huyapata katika kuikabili Yanga. Hapo sijakutajia Jean Baleke ambaye naye ni ongezeko lingine la wachezaji wa Yanga kwa msimu 2024-25. Ni dhahiri wakati wapinzani wakipambana na wachezaji hawa waliowataja ambao wote wana ubora wa hali ya juu, huweza kuleta matokeo kwa Yanga wakati wowote na kuwadhuru wapinzani. Ndipo ambapo wanajikuta wanatoa fursa kwa mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama kufanya mauchawi yake na kuwaletea madhara wapinzani. Je, itakuwa vipi katika msimu wa 2024-25 kwenye Yanga hii yenye ongezeko la kuwa na huyu maestro Clatous Chota Chama? Hakika ni ongezeko muhimu, na pengine waweza kujiuliza wale ambao awali walikuwa wakisema kwamba Chama sasa kaisha, hiki ambacho ameshakionyesha pengine kitafanya wajiuliza mara mbili mbili, Chama huyu ndiye yule inayesemwa ameisha? Bila shaka majibu Chama mwenyewe ndo ataendelea kuyatoa kwa msimu 2024 2025. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.